Tunaambiwa jumla ya tani 1800 za unga wa sembe zimekabidhiwa leo kwa serikali ya Tanzania na ubalozi wa Japani, ikiwa ni msaada wa chakula kwenye kambi za wakimbizi zilizopo hapa nchini.
Akizungumza bandarini jijini Dar es Salaam wakati wa makabidhiano hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Projestus Rwegasira amesema chakula hicho kitasambazwa katika kambi mbalimbali nchini ili wakimbizi waweze kupata chakula pamoja na jirani ambao wanaishi karibu na kambi hizo ambao nao watapata manufaa kupitia msaada huo wa chakula. Hata hivyo, amesema pamoja na shukrani za serikali kutokana na msaada huo, serikali bado inakabiliwa na mzigo mkubwa wa kuhudumia wakimbizi.
Mbali na kuwasaidia wakimbizi, bado zile jamii ambazo zinawazunguka makambi ya wakimbizi nazo zinapata msaada, kama kwenye mashule ambapo kunakuwa labda kuna uhaba chakula. Kwa hiyo kinasaidia kwa njia.
Provided $1.8 million to the World Food Programme to support our operation feeding refugees in the northwest of the country. Currently, there are almost 240,000 refugees, and we're expecting that number to rise between now and the end of the year. The refugees are coming predominantly from Burundi and from Congo.
Harrison Mseke ni mkurugenzi wa kitengo cha wakimbizi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambaye amesema idadi ya wakimbizi imepungua kwa sasa, ambapo wakimbizi 150 tayari wamejitokeza ili kurejeshwa katika nchi zao.
Kwa sababu idadi kubwa ya wakimbizi imepungua, na la muhimu zaidi pia wapo wakimbizi ambao pia wameonyesha nia ya kutaka kurudi nyumbani. Hivi tunapoongea hapa tuna wakimbizi kama 150 ambao wamejitokeza, wamejiandikisha na kuonyesha nia ya kutaka kurudi nchini mwao.
Sasa sisi kama Mamlaka ya Bandari Tanzania tunashukuru taasisi zote mbili. Kwanza serikali ya Japani tunawashukuru kwa misaada yao mingi katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ya ufundi, katika maeneo pia ya mafunzo na katika maeneo pia ya miundombinu.
Ubalozi wa Japani nchini umekuwa na utaratibu wa kutoa msaada wa chakula kila mwaka kwa ajili ya kusaidia kambi za wakimbizi nchini. Baadhi ya mifuko ya unga ambayo imekabidhiwa leo na ubalozi wa Japani kwa ajili ya kugawia katika kambi mbalimbali za wakimbizi nchini. Nikiripoti kutoka bandari ya Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.